Swala hili la ndoa za jinsia moja, usagaji na ushoga ni suala ambalo tunatakiwa tulipige vita sana. Mwenyezi Mungu anasema kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Kwa hiyo yule ambaye anafanya ushoga, anafanya ubasha, anajijua kwamba anafanya ushoga, na anayefanya ubasha anajua pia kwamba anafanya ubasha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama tadinu tudani, chochote kile utakachokifanya basi na wewe utafanyiwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya ulawiti wa watoto wa wenzio, basi ujue jua halitopinduka, aidha hutoondoka hapa duniani mpaka na wewe utalawitiwa watoto wako au kizazi chako. Kwa ule na wewe utaupata, na usipoupata ni katika rehema za Mwenyezi Mungu tu, lakini huko nyuma ujue utaacha laana ya kizazi chako. Sasa hili tuliangalia kwa umakini, lakini nataka nizungumze simple logic ya kitu kimoja. Siku moja nilikuwa kwenye mahali fulani, nikamwambia Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, na kama ndiye muumbaji aliyemuumba baba yetu Adam akamuumba na mama yetu Hawa, ndiye alitupa katalogi sisi gani tutakavyotumia hizi neema za macho, miguu, mikono, masikio, vyote ametoa maelekezo yake. Na wazungu au wenzetu walioendelea wametutengenezea magari, lakini pia wametupa katalogi. Kwenye gari kuna sehemu inatiwa mafuta tu, aidha ya diesel au ya petroli. Kuna sehemu inatiwa hydraulic tu, kuna sehemu inatiwa oil tu, kuna sehemu inaitwa rejeta inatiwa maji. Sasa najiuliza swali, sisi mafundi sana, mbona hatuchukui oil tukatia kwenye petroli? Mbona hatuchukui petroli tukatia kwenye hydraulic? Mbona hatuchukui maji tukatia kwenye oili alafu gari katembea? Kama kitu kilichoumbwa na mwanadamu hatuwezi kukengeuka taratibu, tunafuata vile mwanadamu alivyotuelekeza. Kwa nini yule aliyetuumba ametupa maelekezo ya viungo vyetu jinsi ya kuvitumia, kwa nini tunakengeuka? Na tumeambiwa katika sura 29 aya 34 wenzetu wa Sodoma na Gomora jinsi walivyoangamizwa kwa sababu ya uchafu wa aina hii. Sasa ndugu zangu, sisi watu wa Tanga, wa jiji la Tanga, wanawake, wanaume, watoto, Waislamu na sio kuwa Waislamu, hatuitaki laana katika mji wetu, hatuitaki laana hii katika mkoa wetu, na wala hatuitaki katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo twaunga mkono juhudi za wenzetu wa mikoa mingine walioandamana kulipinga hili. Twaunga mkono katiba yetu ambayo inapiga vita suala hili, lakini tuko pamoja na viongozi wetu wa nchi ambao wamelisemea hili kwamba halikubaliki na ni kinyume cha maumbile yetu, ni kinyume cha utamaduni wetu, ni kinyume cha culture yetu, ni kinyume cha dini zetu, ni kinyume cha imani zetu. Haya hayakubaliki katika Taurati, hayakubaliki katika Injili, hayakubaliki katika Zaburi, wala hayakubaliki katika Furqan.